Yes, hii ndio Kizimkazi Mkunguni. Hii ndio Kizimkazi Mkunguni.
Mkunguni. Yes.
Kizimkazi?
Mkunguni.
Yes, Team Crown, Team Jirani tayari tumeshatua hapa. Tunaelekea sasa kuangalia na kuijua historia ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
Tumeshashuka. Jamani, asante majirani.
Kuna maisha ya Kizimkazi, alafu kuna maisha ya Timu Crown. Naomba mzingatie, kuna maisha mtangazaji ghali wa kike Mariam Kitosi. Umejipata, nimeupenda mgongo. Nawaambia tena, kuna maisha ya Kizimkazi alafu kuna maisha ya Timu Crown wakiwa ndani ya Kizimkazi. Mdogo wangu mtu wa maana kabisa, ona shavu linavyoanguka. Mama yenu mdogo huyu hapa, portable and easy to carry. Anaitwa Mark, shemeji kama shemeji, mtu wa maana kabisa. Nyinyi mnatuheshimisha. Na wakumbusha kulala hapa ni milioni 6 kwa mtu mmoja. Sasa uhesabu Team Crown wako wangapi? Acheni kushindana na vitu vilivyotangulia jamani. Mwe na heshima. Mariam Kitosi, mtangazaji anayelipwa pesa nyingi kwa sasa Afrika Mashariki. Ukweli usemwe. Mdogo wangu wewe ndio kameramani wangu official. Mmejipata. Alchama. Mdogo wangu umejipata, una ndevu zako kama steel wire. Shemeji yupo hapa. Sema mama alipo nipo. Nipo. Anaitwa Ria Mali. Sauti huna mama, nilikwambia acha ushamba. Narudia tena, kuna maisha ya Kizimkazi alafu kuna maisha ya Team Crown. Hii ni kwanza. Kulala hapa, kula 500,000 mtu mmoja, kulala milioni 6. Timu hii hapa. Semeni hala. Za Kizimkazi. Una bahati wewe.
Kazi. Kwa nini?
Nilikwambia kaa karibu na DC. Maisha, sio unavyoishi maisha haya.
Naona wanasema ukikaa karibu na uwaridi naona nukia. Shaanza kunukia mambo ya Kizimkazi ndo haya.
Nilikwambia. Hii ndio kwanza. Yes my brother, how are you?
Kizimkazi.
Kijana wangu huyu hapa alipokea. Shika mbona unapokea?
Habari yako?
Kevin, sales manager.
Mariam.
Nice to meet you my brother.
Kwa hiyo ukitaka kulala hapa.
Ndio. You are doing very nice job. Salamu zako nimezipata.
Hongereni.
You are doing very nice job. Niko hapa nalala siku tatu, niko na Mariam Kitosi. Huyu ndio mtangazaji ghali wa kike kutoka Crown Media, kipindi cha Jirani. Huyu hapa analipwa hela nyingi sana na Alikiba.
Sasa eneo kama hili ndio la kwake hapa.
Umeona?
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani haswa.
Kizimkazi.
Nataka kumpeleka sehemu pale akae kidogo. Huyu kijana mtu wa maana. Tulie Mariam Kitosi. Ringa mtoto wa kike.
Asante.
Ringa mama. Hii ndio Kizimkazi ya Samia. Joka hapa mtoto. Hujazoea hivi vitu. Hii ndio Kizimkazi ya Samia. Kizimkazi ya? Ukisikia Kizimkazi ya Samia jiachie. Maini anaitwa Mariam Kitosi Maini, mtangazaji wa kike ghali Afrika Mashariki. Unalipwa hela nyingi sana na Alikiba wewe.
Kwa kweli, asante President.
Tulia, wanaume wasikudanganye.
Niko sawa.
Wanaume wasikudanganye.
Niko sawa.
Tuko kwanza hapa na tulipofikia. Kesho tunarindima kutokea hapa, baadaye tutakuwa moja kwa moja sehemu nzuri kabisa za miradi ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Kizimkazi Festival. Hala. Dada unafurahi.
Ndio, ndio.
Anafurahia povu. Unaona povu ile?
Ndio, ndio, naiona sana.
Dada anafurahia povu. Nilimwambia maisha ni kufurahi. Inaitwa Nzuri Bar Soap, sabuni ya mche ya kipande. Cheki povu hilo. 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 Haya maji sasa nikwambie, wale ambao mnakaa kwenye changamoto maji yenu ya chumvi, hizi hapa ndo sabuni zenyewe jamani. Dada angalia anavyofurahia povu hilo. Alikuwa afurahi hivi. Sasa hivi tazama anavyofurahia sabuni ya mche ya Nzuri. Hizi ndio sabuni za kisasa ndugu zanguni. Tazama dada anavyoenjoy hapa. Si umeona hata mgongo wa umi. Hebu onyesha vidole vyako.
Haumi.
Ona vidole hata havichubuki. Angalia vidole vimechubuka hapa, havichubuki.
Havichubuki.
Sema expensive life.
Expensive black.
Expensive life. Sema expensive life.
Expensive five.
Expensive life tena.
Expensive five.
Ndio hivyo hivyo. Dadangu ni mdigo. Bwana dada anasema expensive life lakini anatumia sabuni ya Nzuri. Umeona mikono yako haijachubuka? Umeona? Povu umeliona lilivyo? Cheki povu hili. Cheki povu hili. Harufu nusu harufu isikie. Unasikia harufu nzuri?
Nzuri.
Mikono haichubuki, eh? Sio unakwenda kuonekana kule umechubuka mikono yako, cheki mikono haichubuki, povu lipo kubwa na nguo cheki inavyotakata vizuri. Umeona nguo zinavyotakata?
Ndio.
Alafu haipaushi nguo. Sema expensive life.
Expensive life.
Expensive life.
Express life.
Dada yangu ni mpogolo. Ni mpogolo. Hiyo ndio expensive.
Eh, hivyo hivyo.
Hata wewe unaweza ukatumia sabuni hizi hapa sasa hivi. Mimi nikiwa kama balozi hai kutoka Zuri Soap, sabuni ya mche inapatikana maduka yote, kwa Mangi supermarket. Hii ndio sabuni bora. Wewe unakaa kwenye maji ya chumvi, wewe ambao nguo zako unaona zinapauka sana, hii haipaushi. Maji ya chumvi povu lipo, ina harufu nzuri, haichubui mikono. Call me DC Mwijaku. Expensive life.
Express life.
Eh.